Sehemu ambapo mpo hapa walikaa kamati ya ukombozi wa bara la Afrika. Tukirudi kwenye historia, kabla ya kuanzishwa kituo chetu, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Sitini na ngapi? Tulipata uhuru mwaka 1961. Baada ya uhuru wetu, nchi nyingine za jirani zilikuwa na zenyewe hazijapata uhuru. Kwa baada ya sisi kuwa huru, Mwalimu alisema Tanzania haiwezi kuwa huru kama nchi nyingine za majirani zetu bado haziko huru. Kwa sisi tulisaidia nchi za kusini mwa Afrika kupata uhuru. Mmesoma hiyo darasani? Mnaweza mkaniambia nchi gani ambazo sisi tumezisaidia kupata uhuru? Wewe umesema ndio. Nchi gani? Ehe, nyingine? Ehe, nchi gani nyingine? Malawi. Ehe, nchi gani nyingine? Ehe, nchi gani nyingine? Ehe, nchi gani? Safi sana. Nchi gani? Okay, kwa sisi tulizisaidia nchi za kusini mwa Afrika kupata uhuru. Tulisaidia Afrika ya Kusini, tulisaidia Angola, tulisaidia Zimbabwe, tulisaidia Namibia, tulisaidia visiwa vya Komoro, tulisaidia Msumbiji, tulisaidia Guinea Bissau. Hizo nchi zote sisi tulizisaidia zikapata uhuru. Kwa hiyo tuliwakaribisha katika nchi yetu, tuliwapa maeneo wakakaa, wakafundishwa mbinu za kivita ili na wao wakirudi waweze kwenda kukomboa nchi zao. Kwa sasa ile eneo ambalo mpo ndo ilikuwepo kamati ambayo ndo ilikuwa inaratibu shughuli zote za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, ili na wao waweze kwenda kukomboa nchi zao wawe huru kama sisi tulivyokuwa huru. Kwa hiyo baada ya harakati za ukombozi kukamilika, Afrika ya Kusini kuwa huru, historia hii ikawa haijahifadhiwa, na ni mchango mkubwa sana ambao sisi Tanzania chini ya usimamizi wa rais wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliutoa katika kuzisaidia hizi nchi. Kwa hiyo historia sasa ikatakiwa ihifadhiwe ili nyie ambao hamkuwepo sasa, kama leo hii ambavyo mmekuja kujifunza na kupata kujua nini kilitokea hapo awali. Sawa eh? Ya, kwa hiki kituo sasa kimeanzishwa kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu yote ya historia ya ukombozi wa bara la Afrika, namna ambavyo sisi wenyewe tumepata uhuru na namna ambavyo tulisaidia nchi nyingine za kusini kupata uhuru wake. Lakini pia tunatoa elimu kwa jamii hususani vijana ili muweze kujua namna ambavyo sisi wenyewe tumepata uhuru na namna ambavyo tulisaidia nchi nyingine za kusini kupata uhuru wake. Lakini pia tunatoa elimu kwa jamii hususani vijana ili muweze kujua mmetoka wapi, historia ya nchi yenu ni ipi, mko wapi na mnaelekea wapi. Lakini hii historia inawafundisha nini? Hii historia tunataka tuwajengee nyie muweze kuwa wazalendo, muweze kudumisha uhuru na umoja na mshikamano ambao tunao. Sawa eh? Kwa kuwa nyie ndo mtakuja kuwa viongozi wetu wa baadaye. Hapa ndo tunaona mtakuwa maraisi, mawaziri, nyie wote mtazishika hizo nafasi. Sawa eh? Kwa lazima mjue historia ya nchi yenu, lakini pia tuwajengee uzalendo, mpende nchi yenu, muweze kudumisha ile amani na umoja na mshikamano ambao tumeachiwa na waasisi wetu. Sawa eh? Ya, sasa kituo chetu tuna maktaba yenye vitabu mbalimbali, lakini pia tuna makumbusho ambapo tumeweka vifaa mbalimbali vya historia pamoja na picha za viongozi mbalimbali na zile harakati zote za ukombozi wa bara la Afrika. Si mmesema mnasoma mashujaa, si ndio? Sasa mkipita kwenye historia yetu hapa mtaona mashujaa wengi ambao walijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa huru na umoja unaendelea na umoja na amani vinaendelea kuwepo. Sawa eh?